Mkali wa Afropop kutokea Nigeria, Davido ameeleza kuwa moja kati ya uamuzi wake bora zaidi kuwahi kuufanya ni kumpata mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Chioma. Kupitia mahojiano na kituo fulani cha redio, Davido amesema kwamba aliwahi kuwa na mke wake takriban miaka 20. Hiyo ilipelekea maelewano mazuri baina yao. Hebu huyu hapa tumsikilize.
Now, like, we met in school, but it's like I mean, we're just so used to each other. Like it's like a part of me. Do you understand what I'm saying? You definitely have to get somebody that understands you. Do you understand? And with me and my wife, it was just perfect. There's nothing like I'm that she does like crazy. That it's just a good match.
Okay.
First year in college, I met her. You know what I'm saying? But man, ever. And since I've known her for like what, almost 20 years. You know what I'm saying? And she could cook. Whoa.
Hapo Davido anasema kwamba mimi na mwanamke wangu tulikuwa pamoja na tulikwenda shule pamoja. Nilikutana naye chuoni nikiwa mwaka wa kwanza na tumezoeana sana tu. Yeye ni kama sehemu yangu. Hakika lazima upate mtu anayekuelewa. Kwangu uamuzi bora zaidi ambao nimewahi kuufanya ni kuwa naye, kwani nimemfahamu takriban miaka 20. Hayo ndio maneno ambayo ameyazungumza hapo Davido. Sasa na utakumbuka wawili hao walifunga ndoa miezi kadhaa iliyopita baada ya mtoto wao wa kiume kufariki aliyekuwa anafahamika Ifeanyi. Sasa hapo utajipima pia na wewe, huyo mpenzi wako uliye naye umekuwa naye kwa muda gani, lakini pia unamfahamu kwa muda gani? Davido yeye katuambie hivyo, hebu jiangalie na wewe.